Bwana, inakuwaje? Kama kawaida, naitwa Baba Mlezi Harmsmunga the Multi Talented. Bado tuko ndani ya Club 28 Bondora, lakini pia vile vile niko naye hapa msanii mmoja mkali sana anaitwa Dogo Lennox, bila shaka basi Lennox wa Utamaduni Band atakuwa anatuambia mengi, anatuambia mambo yanaendaje ndaje na tutakuwa tunazidi kusonga. Inakuwaje mwamba?
Safi sana bro.
Safi. Sir Lennox.
Yeah, niambie.
Kabisa. Inakuwaje bro?
Nashukuru Mungu anasaidia. Yeah.
Utamaduni kwambaje?
Utamaduni uko mbali sana. Sana sana. Maanake zile kuna wakati wa nyuma.
Ngoja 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 kabla hujafikia hapo bro, hebu tupe introduction ya wewe mwanzo, kwa sababu kuna mtazamaji labda ni mara yake ya kwanza kukuona kwenye screen ama kwenye channel ya Radio Kaya. Hebu mwambie kitu yule mtazamaji, jitambulishe wewe ni nani kwa mtazamaji.
Okay, mimi naitwa Lennox Masha. Jina la usanii najiita tu Dogo Lennox. So yeah, mimi ni mwanamuziki. Sijaanza kitambo kwa utamaduni. Walinichukua tu hivi juzi juzi, bado wananipalilia, yani bado wananikuza. So pale mwanzo nilivyoingia utamaduni na hivi sasa naona kidogo kuna improve. So yeah.
Ni kitu gani bro ambacho kimekuwa kama siri ya kustani na utamaduni? Kwa sababu wengi wanasema ukienda utamaduni bro utakaa pale, lakini utaondoka. Haujaondoka, una muda kama gani mwanzo? Tuanzie hapo.
Hivi sasa nina miaka mitatu kama sikosei, yeah.
Mitatu. Alright, na ni kitu gani ambacho kimekuweka utamaduni sana, kimekukalisha sana?
Utamaduni pale nimekaa kwa sababu wale jamaa wanalea vizuri. Manake mimi hiyo ndo banda ambao nilianza nayo.
Alright.
Sasa nitasema pale utamaduni nimekaa kwa sababu wananilea vizuri, unaona eh? Alafu huduma zao pia nzuri. Sasa yani mipango yao pia, maendeleo yao pia kimziki, kufunzwa pia wafunzwa vizuri, unaona eh? So ni kwamba nashukuru utamaduni kwa kunibeba, kwa sababu kama ingelikuwa si utamaduni, sidhani kama pengine ningefikia hapo. Yeah.
Alright.
Kidogo sijakuwa mkali vile, lakini nashukuru kwa kile kidogo, kile kidogo.
Bro, nimekusikia ukitupa vocal mzee, unaimba.
Nashukuru bro.
Mzee, unawapagawisha mzee.
Bado ninaomba Mungu zaidi anisaidie niweze kunawiri zaidi kwa utamaduni, na maono yangu ni kwamba nataka utamaduni uzidi kusonga mbele. Manake wanasema hapo zamani ndo utamaduni ulikuwa, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona utamaduni bado uko strong kabisa.
Alright.
Manake utamaduni ile ni teamwork bro. Hata akatoka nani, lakini utamaduni bado ni utamaduni, you know. So ni kwamba utamaduni utabaki kwa utamaduni, na mimi nawashukuru sana jamaa zangu wa utamaduni kwa kunilea, kwa kunikuza. Wamenitoa mbali, nasema ni mbali kwa sababu sikuingia nikiwa hivi, nilikuwa bado niko chini, lakini sasa nashukuru nimeimprove kidogo.
Alright.
Yeah.
Alright. Bro, mimi sitaki kuwa na maswali mengi sana ya kukuuliza, lakini nataka tu kujua mbona ulipoanza kuimba ukachagua utamaduni peke yake na kuna bendi zingine kama Bango Sounds, kuna Asili Band, kuna Kaya International Band, ziko kuna Africana, mbona ukachagua utamaduni mwanzoni?
Walai sikudanganyi bro, nilipenda utamaduni. Utamaduni sikucheza kitambo, lakini nilivyosikia mimi, unajua mi naimba gospel, nilikuwa niko kwa gospel sana, lakini sasa nyimbo za Bango nikizisikiza nasikia za utamaduni zinagusa moyo wangu, you know. So ni kwamba pia mimi nami nikatamani nijiunge na group, unaona. Sasa Mungu naye akasikia maombi yangu, utamaduni wakanichukua na wamenilea bro. So napenda utamaduni kwa sababu utamaduni hakuna bendi ambayo sasa kivyangu mimi ziko pengine, lakini mimi naona utamaduni umetulia.
Alright. Ilikuchukua nini labda kabla ya kuchukuliwa ama kuaminiwa na utamaduni na kukupa kazi kama mwimbaji?
Utamaduni walienda wakanisikiza, nilienda nikawaelezea, wakanipa interview pale, wakanisikiza. Walivyonisikiza wakaniambia niende nirudi.
Kila wakati naambiwa nenda urudi uje uchukue majibu yako, lakini bado washanisikiza. Pengine hao wenyewe walikaa wakaongea ama wakaelewana, wakasema huyu kijana anaweza faa, acha tumchukue. So wakanipigia simu wakasema, kijana basi njoo tuje tukucoach kidogo. Nilivyoenda pale wakanianzia na nyimbo yangu ya kwanza kabisa kwa utamaduni kuimba. Sasa nilikuwa napenda Mumbo na Mboze ambayo ilitungwa na David Kamswere. So hii nyimbo niliimba, nikawa naipenda kuimba, lakini sio mimi nilikuwa naimba kwa stage, ilikuwa inaimbwa na Sande Ngala. Hasa hiyo nyimbo nikaifuatilia hivyo, lakini nikapewa nyimbo zingine kama tatu. Nilikuwa kwa utamaduni kila stage nikiimba naimba nyimbo mbili tatu nakaa, nyimbo mbili tatu nakaa, lakini uzuri walikuwa wakinikuza. So wakaona huyu kijana acha tumfightie, yani tumpalilie zaidi. Utamaduni wakanikazania hivyo mbio na kina Katana wa baba, Lushango, Katisi Mwaringa, wote. So nashukuru wakasema kijana unaweza, kwa hivyo chukua nafasi hiyo, endelea. Na mimi nashukuru mpaka sasa hii naona niko na wenzangu pia tunafanya kazi sote, kuna Mumba, kuna Kenny. So bro, nashukuru.
Alright. Umemtaja Sande Ngala, labda pengine kwa haraka tu, Sande Ngala alienda wapi?
Bado hilo swala sijajua vile, kwa sababu unajua bro, mimi tuseme niko kazi. Na unajua Sande Ngala nilikuja tu tayari nikaambiwa basi Sande Ngala hayuko. Unajua si kwamba mmeenda kazini ndio muende mwambiwe basi wewe nini Sande Ngala hayuko hapa. Nini baada ya kazi ukienda zoezi sasa unakuta mtu hayuko. Na sasa pale wewe uko kazi, umeandikwa kazi, you know, so huwezi uliza mambo mengi pale kama Sande Ngala yuko wapi. Kwanza hata utaulizwa watakaje. Unaona? Hasa mimi sikupendelea hivyo, nikatulia nikafanya kazi, unaona. Sasa hivi sasa sijajua kuliendaje endaje, so sina uhakika fulani kusema Sande Ngala alienda wapi.
Alright. Haya, mimi nataka nikamalize, lakini kabla nikafunge, nataka umuadvise yule kijana ambaye anakutazama sasa hivi pale, yule ambaye ni msanii labda pengine pale, unamwambiaje? Kwa sababu kuna wengi wana talanta lakini wamezilalia, na si kwamba wamezilalia, wengine hawana uwezo wa kufika kwenye bendi, kuziapproach bendi. Unaweza kuwashauri nini? Songa kidogo hivi.
Ningewaambia wale wenye wana talanta ama vipaji, kipaji inakuza, talanta inalisha. Ukiwa na kipaji usikae, fight. Hata kama hakuna mtu akushika mkono, omba Mungu, ipo siku utafika pale mahali ambapo unataka. Usikate tamaa, kazana, ng'ang'ana. Mziki ni kazi na mziki walipa. Manake venye umeanza chini, naye Mungu anaona una fight na kile ambacho uko nacho, so usikiachilie. Fight na ipo siku utapanda tu. Mimi bado niko pale chini, sijapanda vile venye natarajia, lakini naomba zaidi ya hapo. So wewe nawe kazana, Mungu atakusaidia na utapanda na mambo yako yatakuwa mazuri zaidi. Yeah.
Alright, asante sana brother kwa muda wako.
Nashukuru pia kwa maongezi yenu. So nimeshukuru jamaa, nawapenda pia mashabiki wangu nawapenda, na kundi langu pia nawaombea.
Alright.
Yeah.
Out of this, labda pengine ushawahi Radio Kaya before.
Radio Kaya nasikiza.
Unapendaga sana kipindi gani?
Lo, sasa
Alright, unamjua mtangazaji nani wa Radio Kaya?
pale namjua Harmsmunga kama wewe. Kuna Damu wa Kahindi pale. Yeah, mimi unajua huwa saa zingine niko busy busy kidogo. Sasa unajua ikifika upande huo
Sikizeni Radio Kaya jamani.
haina shida bro.
Kwa sababu Radio Kaya ndo radio station pekee yake ambayo inahakikisha kwamba ina support muziki wetu wa Bango. Na sasa hivi tumeanza trend ya kwamba kila kukiwa na muziki wa Bango lazima utapata pale mwanahabari wa Radio Kaya.
Najua na haina shida bro.
Alright, asante sana bro.
Pamoja sana.
Safi.
Safi.
Eh bwana, kufikia hapo mimi nasemaje? Nasemaje? Nakafunga, lakini nikukumbusha tu kwamba Radio Kaya ndio ile radio station ambayo iliweza kuwin awards Za Kuza Broadcasting Awards kama kituo cha redio ambacho ni bora zaidi ukanda wa Pwani. Kwa hivyo usilisahau hilo. Naitwa Baba Mlezi harmsmunga the Multi Talented. Behind the camera naitwa Tizo wa leo, and this is Radio Kaya Digital.
Wewe ni ua langu niliyekuchagua, usiwe na shaka wala wasiwasi.